Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi ALMUHAATHATU AL ARABIYAH. Leo tupo katika darsa nambari 6. Leo tupo katika darsa nambari 6, Hujuratul Istiqbali, chumba cha mapokezi, chumba cha kupokelea, chumba cha mapokezi. Zurtu sadiqi, nilimtembelea rafiki yangu Ahmad yauma aljumua, siku ya Ijumaa almadhi iliyopita, fi manzili, nyumbani kwake. Fastaqbalani, akanipokea mimi, bilbishri, kwa bishara, watirhab, na kukaribisha. Fi ghurfati alistiqbal, katika chumba cha kukaribisha. Wafiha, na ndani yake, jalastu, nimekaa, ala kursiyin jamilin, juu ya kiti kizuri. Wawajadtu, na nimekuta, fi wasati hadhihi alhujra, katikati ya chumba hichi, al-andada, meza, wa alaiha, na juu yake, zahariyatun, kuna makopo ya kuwekea maua, biha, ndani yake, azharun, kuna maua. Wa abasartu, na nimeona, judrana alhujra, kuta za chumba, muzayyana, ni zenye kupambwa, bisuwari, kwa picha, ambayo neno judran na neno hitan lina maana moja ambayo yote tushayasoma. Wa kana ala ardi alhujra, na kulikuwa juu ya ardhi ya chumba bisatun, busati, ghali thamani, lenye thamani ya ghali. Wa baada an qaddama li, na baada ya kunitangulizia mimi, sharaban ladhidhan, kinywaji chenye ladha. Watahadathna, na tumezungumza, hadithan sarran, mazungumzo yenye kufurahisha. Istaadhantu, nimemuomba ruhusa. Fawaddani, akaniaga mimi, shakiran li, hali ya kunishukuru mimi, ziyarati llah, matembezi yangu kwake. Asilatun, maswali. Ajib amma yati, jibu yafuatayo. Fi ayi yaumin, katika siku gani, zurta sadiqaka, umemtembelea rafiki yako. Fi ayi ghurfatin, katika chumba gani, istaqbalaka, amekupokea. Ala ayi shay'in, juu ya kitu gani, jalasta, umekaa. Ma alladhi qaddamahu ilaika, nini ambacho alichokitanguliza kwako. Lima shakaraka sadiqu, kwa nini amekushukuru wewe rafiki yako. Lima tuallaqu, kwa nini utungikwa aswaru, picha, ala judrani hujrati alistiqbal, juu ya kuta za chumba cha kupokelea. Dha, weka, kulla kalimatin, kila neno, min alkalimati alatiya, katika maneno yafuatayo, fi jumlatin mufida, katika sentensi iliyo na faida. Bisatun, busati, nadadun, meza, arikatun, kochi. Ratib aljumla alatiya, pangilia sentensi ifuatayo. Aldhuyufu, wageni, aldhuyufu, wageni, fi, katika, yastaqbilu, wanapokea, hujrat alistiqbal, chumba cha mapokezi, annasu, watu. Kwa hiyo kwamba maneno hii ni sentensi, kwa ila ameichanganya changanya, inabidi wewe uipangilie vizuri. Naam, darsa nambari 7, hujratul akli, chumba cha kula, chumba cha kulia. Ana, mimi, adkhulu, ninaingia, hujratul akli, chumba cha kula, thalatha maratin, mara tatu, fil yawmi, katika siku. Maratan fi sabah, mara moja asubuhi, wa ukhra, na mara nyingine, fi dhuhuri, katika muda wa dhuhuri ambao ni mchana, wa thalitha, na mara tatu, fil masaa, jioni. Wa ajlisu, na ninakaa, fiha, ndani yake, ala almaida, juu ya meza. Wa ara, na ninaona, min hauli, pembezoni yangu, ummi, mama yangu, abi, na baba yangu, wa ikhwati, na ndugu zangu, qad istafu, wamepanga safu. Qad istafu, kwa hakika wamepanga safu, haula almaida, pembezoni mwa meza. Wa ala hadhihi almaida, na juu ya meza hii, ara mifrashan, ninaona tandiko, nadhifan, safi, yughatiha, inaifunika meza hiyo. Wa ara alatbaq, na ninaona sahani, wal malaiqa, na vijiko, washaukati, na vile vijiko vya uma, walfuta, na zile nguo za kulia. Alfuta ni zile nguo ambazo mara nyingi wanakuwa wanazivaa wale wanaokula chakula au wale ambao wanauza chakula migawani mule, wanazivaa zile nguo ambazo wanazifunga juu ya shingo na kati ya kiuno, ndio inaitwa futa. Qad wuzi'ati, kwa hakika imegawiwa au imegawiwa, ala amama kulli fardin min aljalisin, mbele ya kila mmoja katika waliokaa. Wa bihujrati at-ta'am, na katika chumba cha kulia, ara, ninaona, suwaran, picha, li anwa'i alfawakih, za aina za matunda, wasiwana, na kabati, lihifdhi adawati alakli, kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vya kulia.
Asilatun, maswali. Ajibu amma yati, jibu yafuatayo. Aina tatanawalu taam, wapi unajipatia chakula, wapi unajilia chakula. Ala ayi shay'in, juu ya kitu gani, tajlisu, unakaa, fi hujrati taam, katika chumba cha kulia. Ala ayi shay'in, juu ya kitu gani, yudha'u al-aklu. Ala ayi shay'in, juu ya kitu gani, yudha'u al-aklu, kinawekwa chakula. Bima, kwa kitu gani, tatanawalu taam, unajipatia chakula. Ma alladhi, nini ambacho, tadauhu, unakiweka, ala malabisika, juu ya mavazi yako, fi athnai al-akli, katika muda wa kula. Akmil aljumla al-atiya, kamilisha sentesi zifuatazo. Bilmilaqati, kwa kijiko, dash dash at-ta'am, chakula, maana ujaza sehemu hiyo iliyo wazi. Bilfutati, kwa hii nguo ambayo ile nguo inayovaa wakati wa kulia au wakati wa kupikia kama tulivyoielekeza. Dash dash malabisi, mavazi yangu, minatalawuthi, kutokana na kuchafuka. Bihujrati at-ta'am, katika chumba cha kulia, dash dash li anwa'i al-fawakih, aina za matunda. Kwa hiyo utajaza sehemu iliyo wazi. Ajib al-jumla al-atiya, jibu sentensi zifuatazo. Wada, anaweka, aksa, kinyume, ma tahtahu khatun, ya kile ambacho chini yake kuna mstari. Kwa hiyo ilo neno ambalo chini yake kuna mstari liwe liwekee kinyume chake. Atiflu alqadir, mtoto mchafu, yakrahu nnas, wanamchukia watu. Kwa hiyo neno lililowekewa mstari chini wewe uliwekee kinyume chake. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea darasa ijayo. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.